Mtazamaji wa Ntwilo Media, hapa nyuma yangu kama jinsi unavyoona ni moja ya kikosi cha watoto ikiwa ni maadhimisho ya mtoto Afrika. Karibu twende tutazame namna gani ambavyo wanafanya na vitu gani ambavyo wao wanakwenda kuvifanya, na tujue kiundani kutoka kwa wale ambao ni wahusika, watuelezee kwa nini limetokea jambo hili.
Ni siku ya mtoto wa Afrika ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Juni. Na siku hii imetokana na chimbuko la maandamano yaliyofanywa na watoto wa Afrika Kusini. Ilikuwa tarehe 16 Juni mwaka 1976. Walikuwa wakipigania haki zao za kupata elimu iliyo bora pamoja na kupinga ubaguzi wa rangi, ikiwa ni pamoja na makaburu Afrika Kusini kutumia lugha ya Kikaburu katika kufundishia wale watoto wa Kiafrika. Na watoto wa Kiafrika walitaka wafundishwe katika lugha zao za Kizulu au lugha zingine zote za Kiafrika ambazo zilikuwa zinapatikana katika maeneo ya Afrika Kusini.
Maadhimisho haya sisi kwetu hapa yanatufundisha nini, hususan tukiona watoto wako wengi sana na tukiangalia kuna ugeni mwingi na uona hapa? Maadhimisho haya yanatufundisha nini hasa?
Maadhimisho haya yanatufundisha kwamba hata watoto wana haki na watoto wanaweza kufanya mabadiliko, wakaleta mabadiliko katika jamii kama walivyofanya watoto wa Afrika Kusini, ambao baada ya maandamano hayo kulitokea mabadiliko makubwa.
Naomba mtoto mmoja mmoja kila kituo, mtoto mmoja mmoja kila kituo, bila kujali jinsia. Haraka haraka, ratiba yetu tumeshaenda kinyume kabisa na ratiba yetu. Naomba twende haraka haraka, mtoto mmoja kila kituo.
Baada ya maandamano hayo na mauaji ya wale watoto wa viongozi wa nchi za Umoja wa Afrika, kipindi kile ilikuwa inaitwa OAU,
Yes. Tukaangalia huko. Ratiba yetu inaenda kuanza.
Organization of African Unity, wa viongozi marais walikaa wakakubaliana kwa pamoja kwamba kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 6 ni lazima nchi zote za Afrika ziazimishe maadhimisho haya kwa ajili ya kuwakumbuka watoto waliofariki ambao walikuwa wakipigania haki pamoja na kupinga ubaguzi wa rangi Afrika Kusini.
Tutafungua kwa maombi, kisha tutapiga wimbo wa taifa. Tutaimba wimbo wa taifa, kisha tutaingia kwenye michezo.
Kwa hiyo maadhimisho kama haya yanatuonyesha kwamba hata watoto wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii kama walivyofanya wenzao wa Afrika Kusini.
Na kauli mbiu hii inatufundisha nini?
Kauli mbiu ya mwaka huu, tutekeleze ajenda, ikiwa na maana kwamba kwa mwaka 2040 basi tuwe na Afrika ambayo inalinda haki za mtoto. Ndio kauli mbiu ya mwaka huu inatuhamasisha, ina maana jamii zote, mataifa ya Afrika pamoja na dunia kwa ujumla, basi tuhakikishe tutakapoingia mwaka 2020, 2040 basi tuwe na Afrika ambayo inaweza kulinda haki za watoto.
Na kwa nini hii imefanyika tu kwa Compassion peke yake? Je, watoto wengine hawana haki hizo ambazo zinatakiwa wazipate nao kama watoto wengine?
Hapana, haijafanyika kwa Compassion peke yake. Tuna group la watoto wengine ambao tumewaleta ambao watajumuika na wenzao wa Compassion katika kuadhimisha maadhimisho haya. Na hawa waliopo hapa wanawakilisha watoto wenzao wa halmashauri ya wilaya pamoja na watoto wengine wa mkoa wa Kigoma.